Bwana Yesu asifiwe, mpendwa msikilizaji wangu. Tumekuwa tukijifunza juu ya uhusiano uliopo kati ya maombi na mavuno. Uhusiano uliopo kati ya maombi na mavuno. Na tumekuwa tukiangazia maandiko mengi. Tulikuwa tunaangazia kwanza agizo kuu linalotuagiza twende ulimwenguni pote tukahubiri Injili, katika Marko sura ya 16 mstari wa 15 na wa 16, na katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na wa 20. Biblia inatuagiza sisi sote ambao tumemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sisi sote ambao tumemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunalo agizo kuu mbele yetu, na tulikuwa tunaangalia ni jinsi gani tunaweza kufanyika kuwa Wakristo wa agizo kuu, kuwa Wakristo wa agizo kuu. Na tumeangalia kwa mapana na marefu, lakini pia tulikuwa tunaangalia habari ya mavuno, habari ya mavuno. Na tukaangalia ni wakati gani ambao tunaweza tukafanya kazi ya Mungu, na tukaona habari ya mavuno katika Yohana 9 mstari wa 4 na wa 5. Yohana 9 mstari wa 4 na wa 5, pale Biblia inasema imetupasa kuzitenda kazi zake yeye aliyenipeleka. Maneno haya yalisemwa na Yesu mwenyewe. Akasema imenipasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, na usiku waja mtu asipoweza kufanya kazi. Maadamu ni mchana na usiku waja mtu asipoweza kufanya kazi. Lakini tukaangalia katika Luka sura ya 10 mstari wa 2, Biblia inaposema Yesu akawaangalia wale watu waliokuwa wanamfuata kila alivyokuwa anaenda, akawahurumia, akawageukia wanafunzi wake ambao leo ni mimi na wewe. Akasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Akawapa wanafunzi wale kazi, kazi ambayo hata mimi na wewe tumepewa. Luka 10 mstari wa 2, akawaambia mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Kwa hiyo tunaona ya kwamba hakuna jinsi Mungu anaweza akapeleka watendakazi katika mavuno yake ikiwa mimi na wewe hatutaomba. Ikiwa mimi na wewe hatutaomba. Na vipindi vilivyotangulia tulivyokuwa tunajifunza juu ya maombi, tulisema Mungu hafanyi chochote zaidi ya kuyaitikia maombi yetu. Mungu hafanyi chochote zaidi ya kuyaitikia maombi yetu. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, ili kazi ya huduma itendeke, nina wajibu mimi na wewe ya kumuomba Mungu. Nina wajibu mimi na wewe ya kumuomba Mungu. Lakini tunaona kwa nini tuombe. Kuna mambo mengi ambayo yanatulazimisha mimi na wewe tuombe ili Mungu aweze kufanya jambo. Kuna mambo ya msingi ambayo yanatugharimu mimi na wewe tuombe ili Mungu aweze kufanya jambo. Tunapoiangalia hii Luka 10 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi baada ya hayo Bwana aliweka wengine 70, akawatuma wawili wawili watangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Bwana wa mavuno ni Mungu mwenyewe. Na kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia habari ya umisheni na mavuno. Nilikuwa nimezungumzia juu ya dirisha la 10 kwa 40.
Nikasema dirisha la 10 kwa 40 kuna maeneo matatu au manne ambayo kabisa kabisa hayajafikiwa na Injili. Maeneo kama manne ambayo hayajafikiwa na Injili. Na maeneo hayo mimi na wewe hatuwezi kuyafahamu, ni mpaka yeye Bwana wa mavuno atuelekeze ya kwamba anataka twende wapi. Ni wapi ambapo yeye amekusudia kwenda mwenyewe, mahali ambapo yeye anatutuma sisi. Nikasema dirisha la 10 kwa 40 ni watu ambao hawajafikiwa na Injili. Na katika hili dirisha ni wale watu ambao ni wa imani tofauti na hii ya Kikristo. Walio wengi ni wale ambao imani yao ni tofauti na hii ya Kikristo. Ninajua unaweza kujua kwamba ni wa aina gani hawa watu. Hawa watu hawajafikiwa na Injili, na hawa tunatakiwa tuwafikie. Na hawa ni 97%. Ni watu wengi sana. 82% ni maskini wa maskini. Sasa huko kwa maskini wa maskini watu wengi hawaendi huko. Hawa watu hawajafikiwa na Injili. Kama ni wa maskini wa maskini, ujue kwamba kinachoendelea hapo ni uchawi, ni ushirikina, ni dhambi, ni giza, giza, giza tukuru.
Giza totoro.
Giza totoro. Hawa watu wako katika msitu wa giza nene na ni 82% hawajafikiwa na Injili. Alafu grupu la tatu ni wale ambao maisha yao ni ya hali ya chini. Maisha yao ni ya hali ya chini. Hawa watu wana njaa, hawa watu wana magonjwa, hawa watu hawana elimu. Hawana elimu. Hawana elimu kwa sababu ni maisha yao ni duni. Hawawezi kupeleka watoto shule, hawana hela ya matibabu, hawawezi kupata hata milo miwili kwa siku. Hawa watu ni 84%. 84. Hawa hawajafikiwa na Injili. Na tunamuona Yesu aliwatuma wale 70 wawili wawili waende kila kijiji na mji, waende kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe, ili tujue tunawafikiaje hawa watu kabla Yesu hajarudi kulichukua kanisa. Ni lazima tuombe. Ni lazima tuombe. Ni lazima wawepo waombaji ambao wanaomba, ambao wanafunga, ambao wanakesha wakimsihi Bwana ya kwamba Mungu, ninakusihi kila mahali ambapo injili haijafika hawa watu wafikiwe na injili. Maana Biblia inasema katika Mathayo 24 ya kwamba injili ya Kristo, habari njema, itahubiriwa ulimwenguni pote, ndipo ule mwisho utakapofika. Nikasema Yesu yuko mlangoni. Amekwisha kuandaa ile karamu ya mwana kondoo. Kila kitu kiko tayari. Anasubiri baba amwambie nenda kamlete bibi harusi. Lakini Mungu anapoangalia anaona maeneo ambayo watu hawajafikiwa na Injili, na asingetamani kumhukumu mtu ambaye hakusikia Injili na akakataa mwenyewe, akakataa mwenyewe. Kwa hiyo tukazungumza juu ya kanisa la Agizo Kuu, kanisa la Agizo Kuu. Tukasema kanisa la Agizo Kuu linatengenezwa na Wakristo wa Agizo Kuu, Wakristo wa Agizo Kuu. Na tukasema Mkristo wa Agizo Kuu ana mambo matatu. Mkristo wa Agizo Kuu anaomba kwa ajili ya mavuno, anatoa kuwawezesha watu kwenda kuhubiri, lakini pia anaenda mwenyewe kuihubiri habari njema ya Kristo. Na tukasema takwimu zikoje? Mambo yao yakoje? Tukasema 99.9% ya hawa watu wanaoitwa Wakristo ni bajeti inayohusu mambo yao, mambo yao.
Hawana habari na kutoa kwa ajili ya watu kwenda kuhubiri Injili, hawana bajeti ya kusapoti huduma za Injili, hawana hizo bajeti. Asilimia 99.9 ni bajeti ya maisha yao wenyewe na mambo yao wenyewe. Lakini katika hiyo bajeti asilimia 0.09 wanahubiriwa wale ambao wasio wa Kristo, lakini wamesikia Injili na wakaikataa. Maana yake 0.09 ni bajeti ambayo inahubiriwa mijini. Mijini si ndio hao wamesikia Injili na wamekataa. Wanahubiriwa wasio wa Kristo lakini wameshasikia.
Wameshasikia.
Wakati 0.01 hawajahubiriwa kabisa, Hata kidogo.
hata kidogo.
Hawajasikia lolote juu ya Yesu anayeokoa, Yesu anayeponya, Yesu anayetenda miujiza, Yesu ambaye anaweza akawafungua kutoka katika vifungo mbalimbali. Kwa hiyo ombi la kwanza ni ili Mungu ainue watenda kazi na awapeleke mahali ambapo amekusudia kwenda mwenyewe. Lakini mstari wa 4 wa Luka 10 anasema, angalieni, angalieni, ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Angalieni, ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Mstari wa 3, enendeni, angalieni, nawatuma kama wana kondoo katikati ya mbwa mwitu. Kwa hiyo Injili ni pamoja na kuhatarisha maisha. Shetani hafurahii Injili. Shetani yuko tayari kumpiga kile ambaye anasimama kumnyang'anya mateka, ni kama mwana kondoo katikati ya mbwa mwitu. Na ili hawa walio katikati ya mbwa mwitu wapone, lazima awepo mtu anayeomba. Lazima awepo mtu anayeomba akisema, Mungu walinde, wapiganie, watetee, pigana vita vyao, pigana vita vyao. Kwa hiyo Injili ni vita. Na kama Injili ni vita, ni lazima awepo muombaji ambaye anaweza akasimama katika nafasi ya Mungu ili Mungu aweze kupigana ile vita. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lakini katika Injili tumeagizwa waponyeni wagonjwa, mstari wa 9, waliomo na muambie ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, tunazungumza habari ya mavuno, umisheni na mavuno. Na tukasema kusudi la somo hili ni kuhamasisha maono ya umisheni kwa ulimwengu wote. Kuhamasisha maono ya umisheni kwa ulimwengu wote. Na tukasema Roho Mtakatifu amemwagwa katika kanisa leo. Watakatifu wanajazwa Roho Mtakatifu leo ili kutimiza agizo kuu. Kusudi la Mungu kumtuma Roho Mtakatifu ambaye anaishi ndani yetu ni ili kutimiza agizo kuu. Ni ili kutimiza agizo kuu. Nikasema Mkristo wa agizo kuu ni sharti awe na mambo haya matatu, lakini akishindwa sana awe nayo mawili.
Mawili.
Awe anaomba kwa ajili ya mavuno, awe anatoa kusapoti Injili, na awe anaenda mwenyewe katika shamba la Mungu. Awe anaenda mwenyewe kwenye huduma za uinjilisti na umisheni. Na nikasema kanisa la agizo kuu linatengenezwa na Wakristo wa agizo kuu. Na hawa ambao Wakristo wa agizo kuu ambao wametengeneza kanisa la agizo kuu, nilisema wanachukua kwa uzito agizo kuu na kupanga mipango na huduma zake ili kuhubiri Yerusalemu, Samaria na mwisho wa dunia, kama tulivyosoma katika Matendo 1 mstari wa 8. Yesu anasema mtapokea nguvu Ikisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu, katika Uyahudi, katika Samaria na katika mwisho wa ulimwengu au mwisho wa dunia. Kwa kanisa la Agizo Kuu lina mikakati ya kimisheni na uinjilisti. Linaomba, linatoa na linategemeza wamishonari. Linategemeza wamishonari. Kwa hiyo linashirikiana na makanisa mengine kutimiza agizo kuu, ya kwamba ukiona mtu mwingine anafanya umisheni, anafanya uinjilisti, unamtia moyo, unashirikiana naye na injili inasonga mbele. Kwa hiyo unakuta kwamba kanisa la Agizo Kuu halina mipaka ya injili. Kila mtu anayemuona kweli amedhamiria kuifanya kazi ya Mungu, kuhubiri huko na huko, wanamsapoti, wanamtia moyo. Tulizamani miaka ya nyuma tulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaenda mpaka kule kwa Waislamu, nchi za Kiislamu. Alikuwa anaenda huko kwa Waarabu huko alikuwa anaenda kuhubiri.
Kwa Waarabu.
Sasa huyo kwa kweli ilikuwa tu sio kumtia moyo, lakini hata ulikuwa unamuonea huruma kwamba anawezaje akapenya akaingia huko. Kwa hiyo tulikuwa tunamuombea, tulikuwa tunamtia moyo, tulikuwa tunampa na sadaka ili aweze kuendelea kuifanya ile huduma. Sijui kama mpaka leo anaenda, lakini kulikuwa na kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo unakuta kwamba kanisa la Agizo Kuu halina mipaka.
Ndio.
Nikiona mtu ameitwa katika huduma hiyo, anatiwa moyo, linamsapoti na yeye anaenda akiwa na moyo mkuu kwamba kuna watu nyuma yangu wanaomba, kuna watu nyuma yangu wanatoa. Kwa hiyo hana wasiwasi, anatimiza maagizo yake. Kwa hiyo unakuta ya kwamba tunapokuwa sisi ni Wakristo wa Agizo Kuu, tunasapoti huduma ya uinjilisti na umisheni. Kwa hiyo tunachotakiwa ni ili tuombe sisi na makanisa yetu yafurahie kutimiza agizo kuu. Mpendwa msikilizaji, hebu Mungu akutie nguvu uombe wewe na makanisa yako na kanisa lako ili liweze kusimama katika agizo kuu. Lakini tukaangalia ni wakati gani tunapaswa kufanya hii huduma. Tukaangalia ni wakati gani tunapaswa kufanya hii huduma. Tulisoma ile Yohana 9 mstari wa 4 na wa 5, naomba unisomee.
Yohana 9:4 na 5. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadam ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Biblia inasema imetupasa kufanya kazi zake maadam ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kutenda kazi. Nikasema maadam ni mchana, maana yake nuru ipo. Hatuendi gizani, hatuendi kufanya kazi ya Mungu kwa kupapasa papasa au kwa kubahatisha, lakini tunajua wajibu wetu na tunajua kile tunachotakiwa kukifanya, tuna uhakika nacho, na tuna nguvu ya kiroho, tuna nguvu ya kimwili, tuna nguvu ya ujana, tunaweza kufanya kazi ya Mungu. Na nikasema wakati wa usiku ni wakati wa giza, ni wakati wa uzee, ni wakati wa ugonjwa. Maadam tunayo afya, maadam tunayo afya, tunapaswa kuwekeza katika kazi ya Mungu. Leo una afya nzuri, una nguvu, una nguvu za ujana, uko kazini, unaweza kufanya biashara, unaweza kupata kipato. Ni wakati wa kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Ni wakati wa kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Kesho kuna giza. Giza maana yake ujana umeisha, nguvu hauna, huwezi kufanya kazi. Hata kule ofisini, labda ulikuwa ofisini umeshaambiwa sasa umekuwa mzee, ondoka siku nyingi. Ulikuwa unazunguka biashara, sasa huwezi kukimbizana. Uliowaachia biashara haiendelei, wanakuibia. Ni wakati ambao ni wa usiku. Lakini mchana ni huu ambao mimi na wewe tuna nafasi na tunaweza kufanya jambo la kiungu. Tunaweza kufanya Jambo la kiungu. Nikasema katika Isaya 55 mstari wa 6, Isaya 55 mstari wa 6, Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Ina maana hata kumwomba Mungu ni leo ambapo tuna nguvu ya kuomba, tuna nguvu ya kufunga, tuna nguvu ya kukesha, tunatakiwa tuwekeze kwenye mavuno. Tunatakiwa tumwekeze kwenye uinjilisti na umisheni. Maadamu anapatikana. Maadamu muda ambao Bwana anapatikana ni leo, ni sasa. Usiku unakuja ambao hata kuomba utakuwa huna nguvu ya kuomba, utakuwa huwezi kufunga, utakuwa huwezi kukesha, utasema laiti. Na wanasema majuto ni mjukuu.
Laiti ningejua.
Ningejua ningefanya haya nikiwa kijana.
Na unaambiwa epukana na neno ninge.
Yaani wakati ambapo sasa unasikia Injili, wakati ambapo sasa unajitambua, ndio wakati wa kuwekeza kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ndio wakati wa kuwekeza kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Unajua mimi najiangalia wakati mwingine naanza kufikiri. Utafika wakati sitaweza kusafiri huko na huko. Ya? Utafika wakati sitaweza kufunga. Leo naweza nikafunga na naweza nikaomba. Sitaweza kufunga. Utafika wakati hata kukesha hata masaa 3 4 sitaweza. Kwa muda nilionao ni sasa, sio kesho. Kesho mimi sijui.
Ni fumbo.
Yeah, ni fumbo. Huwezi kufikiri juu ya kesho, maana kesho sio ya kwako. Kesho iko mikononi mwa Mungu. Kuna watu wa umri wangu ninawaangalia ni wazee, hawawezi kufanya chochote, hawawezi kwenda mbali. Mimi nafikiri hii ni neema tu Mungu amenipa. Ninaweza nikasoma, ninaweza nikahubiri, ninaweza nikasafiri, ninaweza nikashuhudia. Yaani huu ndio wakati sasa, ndio wakati wangu wa kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu ile giza inakuja haraka sana.
Ni kweli.
Mpendwa msikilizaji, tukasoma lile andiko lililoko katika Mhubiri 12:1. Mhubiri 12:1.
Mhubiri 12:1. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya.
Ziko siku zilizo mbaya ambazo zaweza kuja. Hatuna garanti kwamba lazima zije siku zilizo mbaya, lakini siku za uzee ni siku zilizo mbaya, siku za ugonjwa ni siku zilizo mbaya, siku ambazo hujiwezi ni siku zilizo mbaya, siku ambayo huna chochote ni siku zilizo mbaya. Kwa hiyo ujana, siku wakati wa ujana wako ni wakati una nguvu, ni wakati una pesa, ni wakati una uwezo wa kwenda na hata wa kuomba. Huu ndio unaitwa wakati wa ujana. Kabla hazijaja siku zilizo mbaya ambazo utasema mimi sina furaha katika hizo. Kama huna furaha, ina maana huwezi kufanya kitu chochote cha kiungu. Kwa hiyo ninapenda kuwatia moyo wapenzi wasikilizaji ya kwamba wakati wa kuvua nafsi ni sasa. Now, sasa. Huu ndio wakati wa kuvua nafsi. Ninataka tusaidiane. Ni kitu gani kinawafanya watu wengi washindwe kuvua nafsi wakati wanajua kabisa wanaweza wakafanya huduma ya uinjilisti na umisheni? Kitu gani kinawafanya watu hawawezi kutoa kwa ajili ya umisheni, watu hawawezi kuomba kwa ajili ya mavuno, watu hawawezi kwenda kuhubiri injili, hasa dirisha la 10 kwa 40 kwa wale watu ambao hawajafikiwa na injili? Ninaomba ututajie zile namba alafu tuzungumze na mpendwa msikilizaji.
Ni kweli kabisa. Nambari ni 0768973000. Hizo ndizo nambari ambazo unaweza ukatupigia, 0768973000. Tupigie simu yako hapo moja kwa moja. Lakini kwa upande wa nambari za ujumbe mfupi, tuandikie ujumbe wako kwenda 0768574632, 07685746.
32. Hizo ni nambari ambazo unaweza pia ukatuandikia ujumbe mfupi. Na kwenye laini yetu ya simu ya kutupigia moja kwa moja unatupigia kwenda 0768 97 30 00. Hapo tutazungumza pamoja juu ya swala hili la umisheni kama ambavyo amegusia Mama Bishop hapa, Mama Bishop Dr. Stephen Merisheck, na kubwa zaidi katika somo la kuvua nafsi na katika kipengele cha umisheni. 0768973000, tupigie simu yako hapo, tutazungumza pamoja kuhusiana na hili ambalo mama ameweza kulizungumzia hapa kwenye line yangu ya simu. Hello? Hello kwenye line.
Halo,
Bwana Yesu asifiwe.
ndio
Tunazungumza na nani kutokea wapi?
nazungumza na Anton
Samson kutokea wapi?
yuko Arusha.
Karibu sana Samson.
Halo.
Karibu, tunakusikia. Una lipi la kuzungumza? Hello. Okay, naona Samson amekaa kimya. Hello kwenye line.
Nafikiri alipiga kwa bahati mbaya.
Pole sana. Tutafute kupitia 0768973000. Hizo ndizo nambari ambazo unaweza ukatupigia hapa moja kwa moja. Tunazungumza kuhusiana na umisheni. Kwenye line yangu ya simu. Hello.
Kwa nini watu wanajua wajibu, wanajua kwamba wana wajibu wa kutimiza agizo kuu, lakini hawalitimizi? Hili ndio swali tunajadili.
Kwa nini watu hawalitimizi agizo kuu?
Ehe.
Kwenye line ya simu. Haya bana, pole sana. Jaribu nawe pia 0768973000. Ana watu wanakimbia kweli kweli. Kwa nini watu hawatimizi agizo kuu? Hilo ndilo swali ambalo tunazungumza kwa sasa katika kipindi chetu cha Saa ya Wokovu ni Sasa. Kwa upande wa ujumbe mfupi nambari pia ziko wazi 076857 46 32. Hapo
Wakati wanaendelea kujishauri, sisi tuendelee huko.
ndio.
Ehe.
Yes.
Okay, tuendelee. Mpendwa msikilizaji, Mungu akubariki sana wewe ambaye umesikia somo na unatamani kufanyika kuwa Mkristo wa agizo kuu. Nimesema Mkristo wa agizo kuu anafanyaje?
Anatimiza yote matatu.
Moja.
Anaomba, anatoa, anakwenda.
Ehe. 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 Unaona? Tayari wewe umeshakuwa Mkristo wa agizo kuu. Maana ukishaelewa tu kwamba una wajibu wa kufanya jambo kwa ajili ya ufalme wa Mungu ni inakuwa rahisi. Kwa hiyo tayari tuko katika utendaji, sifundishi nadharia, ninafundisha kwa vitendo. Kesho tunaelekea kule Mgumu. Tumsikie huyo.
Okay, tumsikie huyu hapo. Hello? Hello kwenye line?
Halo, halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, tunasema na nani kutokea wapi?
Unaongea na Dorcas Tali.
Karibu.
Ndio, asante.
Maoni yako?
Yaani maoni yangu, kuna watu ambao wanatamani kutumika kwa ajili ya uinjilisti, lakini wanakuwa na hofu, wanakuwa na uoga. Yamkini wanaona nitakapotumika kupita kuwahubiria watu neno la Mungu, watu watanionaje, watu watanichukuliaje? Kwa hiyo pia ile inawapa watu hofu kutumika kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana.
Wanaona aibu. Maana kuna tofauti ya hofu na kuona aibu.
Ukinionea haya kuna andiko
Linasema ukinionea haya mimi na maneno yangu. Yesu anasema na mimi siku ile nitaona aibu kusema ya kwamba wewe ulikuwa mwanafunzi wangu.
Yeah.
Sasa kuna shida hiyo. Hiyo hofu na woga, maanake hawa watu wa jinsi hiyo hawana nguvu.
Ndio.
Na hiyo ndo imekuwa inatesa watu wengi. Kwa sababu gani? Unakuta hata mtu mwingine ukimwambia simame mbele za watu inakuwa ni changamoto sana, maana hiyo inakuwa kama ni roho.
Inakuwa changamoto.
Sasa watu kama hao wanasaidikaje?
Yaani iko hivi, Yesu aliliona hilo.
Ndio, ndio,
Kwa alipokuwa anaondoka aliwaagiza wanafunzi wake waende kwenye maombi. Ukisoma Matendo 1 mstari wa 4 na wa 8 utaona aliwaambia msitoke nje hadi mtakapopata nguvu.
ndio,
Sasa kama unaona aibu, kama unasikia hofu ya kusimama mbele za watu, ujue katika wokovu wako kuna kitu kinakosekana.
ndio, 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 ndio,
Tunamwona Petro baada ya kupokea hiyo nguvu.
ndio,
Petro aliyekuwa mwoga, unakumbuka alimkana Yesu mara 3.
ndio, ndio mama,
Mpaka msichana wa kazi, kijakazi anamwambia hata ongea yako unaonekana ulikuwa na huyu mtu Yesu. Akasema hapana, hapana, sio mimi kabisa, simjui. Lakini Petro alisimama kwa ujasiri baada ya kupokea ile nguvu, alihubiri watu 3,000 bila wanawake na watoto waliokoka na wakabatizwa.
ndio.
Unanielewa?
Amina.
Kwa hiyo ukiona mtu ana shida hiyo, anahitaji nguvu.
Ndio, ndio,
Akijazwa Roho Mtakatifu, basi mambo yote yatakuwa yameisha.
ndio,
Kwa hiyo ninawashauri kila ambaye anaona aibu, anaona hofu, hana ujasiri, hajui aseme nini, hebu tafuta hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu.
ndio.
Ukijazwa ukaanza kunena kwa lugha, ukajizoeza kuomba katika Roho, hilo tatizo lote litaisha na utakuwa na ujasiri.
Amina mama.
Amina, ubarikiwe.
Amina. Mama, nilikuwa najaribu kufikiria kuhusiana na lile andiko ni Luka 9:26. Mtu yote akinionea aibu mimi na maneno yangu, mwana wa Adamu naye atamuonea aibu atakapokuja katika utukufu wake na katika utukufu wa Baba pamoja na malaika watakatifu.
Ehe. Unajua kuna wale watu wanaokoka lakini wanajificha. Yaani hataki kabisa wajulikane kama ameokoka. Kwa hiyo popote anapokuwa hana ujasiri wa kuambia watu, jamani mimi siwezi kwenda disco nimeokoka, siwezi kuja kwenye pati zenu za vileo nimeokoka, siwezi kufanya hiki nimeokoka. Huyu mtu ndiye Yesu anasema na yeye ataona aibu kumwambia kwamba huyu alikuwa ameniamini.
Kwenye laini yangu ya simu. Hello.
Naongea na Mchagaa au Baba Neema kutoka Arusha,
Arusha ni kubwa Mchagaa.
Arusha Mashariki.
Karibu.
Nilikuwa naomba, namuomba Mungu anisaidie katika kazi zangu.
Ndiyo.
Ndio,
Akusaidie katika kazi zako.
ndio,
Amen. Mungu atakusaidia. Ukimwambia tu Mungu, nahitaji unipe wepesi, uniwezeshe katika kazi zangu, yeye atafanya.
ndio.
Amesema ombeni nanyi mtapewa. Maana yake ya kwamba ukiomba lazima atafanya. Sawa, tulikuwa tunaendelea
Safari ya Mgumu.
safari ya Mgumu. Tuko na safari ya Mgumu, tuna mkutano pale Mgumu mjini. Mkutano wetu unaanza Jumatano tarehe 15 mpaka tarehe 19 Jumapili. Ni safari ya kiumisheni na tumekuwa tukihubiri, tunapita hapo Mgumu, tunaenda mpaka Tarime. Tarime tumeenda kama mara 3 hivi tumehubiri kule Tarime, vijiji mbalimbali, sio mjini. Tarime mjini hatujahubiri, lakini safari hii tumekuwa tukipita hapo, tunaenda mahali panaitwa Nata tunahubiri, lakini hapo Mgumu mjini hatujafika. Kwa hiyo kesho tunaondoka timu ya umisheni, tunaelekea kule Mgumu. Tutakuwa na mkutano wa Injili, lakini tutaingia nyumba kwa nyumba kushuhudia, kualika kwenye mkutano. Tukikutana na wagonjwa tutawaombea, maana Biblia inasema wekeni mikono juu ya wagonjwa, ponyeni. Wala haijasema tuweke mikono juu ya wagonjwa, imesema waponyeni wagonjwa mtakao wakuta, toeni pepo, alafu muambie ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo tutakuwa kule kwa muda wa siku 5, tutamtangaza huyu Yesu kisawasawa.
Amina. Kwenye laini yangu ya simu tuzungumze na huyu kwa dakika moja. Hello? Hello kwenye line? Hello?
Hello, Bwana asifiwe.
Amina, tunazungumza na nani kutokea wapi?
Unaongea na Mama Happy kutoka Machame Moshi.
Karibu sana Mama Happy.
Asante sana. Ninaomba kuchangia hapo habari ya umisheni.
Ndiyo.
Mama, umetufundisha vizuri, Mungu akubariki.
Amina, amina.
Kuna wengi ambao wanakuwa na mashaka ya kufanya kazi ya Bwana kwa sababu wamejichanganya na mambo ya ulimwengu.
Ndiyo.
Ukitaka kumtumikia Mungu, unataka umtumikie Mungu katika roho na kweli.
Ni kweli.
Na ili Mungu ajue unamtumikia na wanadamu wanaokuzunguka pia wajue unamtumikia Mungu.
Ndiyo.
Yaani kazi ya Mungu ni ya kufanya si kwa mazoea bali tuifanye katika roho na kweli ili Mungu atukuzwe juu yetu.
kabisa, Amen. Hiyo ni sawa kabisa. Ukisha kuwa unaishi maisha sio nini? Sio moto wala sio baridi.
Sio baridi.
Unaishi hapo uvuguvugu. Yaani kwanza Mungu mwenyewe ameshakuchoka, anasema ni aheri utapikwe kabisa. Maana haujulikani wewe umeokoka au hujaokoka. Ukikaa na watu waliookoka ni haleluya na mikono unainua juu. Ukikaa na watu ambao hawajaokoka unafiti. Yaani wewe ukishajikuta ya kwamba unakaa katikati ya waovu unafiti, una tatizo.
Kuna tatizo.
Kuna mtu. Unatakiwa ukikaa na watu ambao hawajaokoka waone kabisa hustahili kuwa katikati ya. Kwanza watakufukuza.
Hello. Hello.
Hello kwenye line.
Hello. Shalom, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Tunasema na nani kutokea wapi?
Nazungumza na Michael kutoka Sanawari, Arusha.
Karibu.
Ndio, nimemfuatilia mama vizuri na nafurahia vile ambavyo anatufundisha na kuwaelekeza watu habari njema za wokovu.
Ndio.
Na nafikiri ameuliza swali kwa nini watu wanajua wajibu wao wa kuihubiri Injili lakini wengi hawafanyi. Nafikiri cha kwanza kuna mahali Yesu anasema, nafikiri itakuwa ni kwenye Mathayo 25 somewhere, mstari nimesahau, lakini anasema wengi watanijia siku ile wakisema, Bwana Bwana, kwa jina lako hatukutoa pepo, kwa jina lako hatukufanya unabii, kwa jina lako tulifanya hiki na kile, lakini nitawaambia ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa. Sasa ukiangalia kauli ya Yesu ni kauli ngumu na ni ya hatari sana. Na ni ya kujichunguza sisi wenyewe kama Wakristo.
Ndio.
Nikawa nawaza kwa nini Yesu aseme, maana watu wengi wanasema nabii wa uongo hawasemagi kwa jina la Yesu, sijui wanasema Yesu, sijui wanatumia maiki za blue, sijui ya kijani, lakini tunaona kwamba wanatamka. Yesu alisema tu watalitamka jina langu, watafanya miujiza kwa hilo jina. Lakini nikagundua kwamba ile siku Yesu atawakataa kwa sababu waliondoka kwenye mission Yesu aliyoiagiza.
Ndio.
Kwamba Yesu alisema enendeni mkawafanye watu wote wanafunzi wangu, mkawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, alafu kisha kuwafundisha yote niliyowaagiza ninyi.
Ndio.
Na sasa wengi wamefanya kazi nyingine kuhubiri mambo ambayo yako nje. Ndio maana tunaona injili imekuwa ngumu, injili ya kuwahubiria watu mafanikio zaidi, ambayo sasa hiyo naona sio main target ya Yesu.
Ndio.
Na lingine naona pia swala la pili linalowafanya watu kutokufanya injili, kwa sababu sisi kanisani kwetu tumeamua kuanzia mwaka huu Januari tunafanya uinjilisti kila mwezi na tunakusanya hiyo fedha kanisani.
Amen. Amen.
Na tunawafikia watu.
Kanisa lenu limeshakuwa kanisa la agizo kuu.
Amen mama, na linaitwa Great Commission Church of Tanzania GCCT.
Sawa sawa.
Amina. Kwa hiyo
Hilo ndio kitu Mungu anachokitaka. Lakini kabla hujaendelea kuna kitu nataka kukiweka vizuri.
ndio.
Siku hiyo Yesu hata wakataa watu kwa sababu wamekataa kuihubiri Injili.
Ndio.
Atawakataa kwa sababu ya kufanya uovu, kuchanganya Injili na uovu.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa sababu anasema watasema tulitoa pepo, tuliponya wagonjwa, tulihubiri Injili.
Ndio. Ndio.
Atawaambia ondokeni kwangu ninyi nyote mtendao uovu.
Ndio.
Yaani mwovu mahali popote ajitayarishe tu kukataliwa na Yesu. Kwamba hata kama tungekimbizana na Injili, lakini ili mradi tunaishi maisha yasiyompendeza Mungu, ile Injili haitamzuia Yesu kutukataa.
Amen.
Hata tungeponya wagonjwa maelfu kwa maelfu, ili mradi tunaishi maisha maovu, tutakataliwa.
Amen. Ndio. Ndio.
Sasa unaona kwenye hilo andiko Yesu hajaongea habari ya waombaji kwamba nilikuwa muombaji.
Ni kweli mama. Ndio. Hapana.
Hao ndio marafiki wa Yesu.
No.
Hao hata wakataa. Unajua kila unapoenda kuomba ni lazima ujitakase, ni lazima usamehe, ni lazima uwe na amani na watu.
Ni kweli, ni kweli. Yeah.
Unapoenda kuomba maombi yanajibiwa. Kwa hiyo waombaji hawajakataliwa, lakini wahubiri wote manabii. Alafu neno la pili, Biblia inasema siku za mwisho watakuwepo manabii wa uongo, na inasema mtawajua kwa matendo yao.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hizi ni siku za mwisho.
Kabisa.
Habari ya manabii wa uongo haitusumbui. Mimi hainisumbui hata wangeanzisha majumba yao makubwa ya ibada, wakawatapei watu, wakafanya hivi watu unajua shida ya watu tulionao katika ulimwengu huu tunaoishi sasa ni wale watu ambao wanakimbizana na manabii.
Ni kweli. Ndio,
Hataki kusoma neno la Mungu, hataki kuomba.
ni kweli mama. Ndio.
Ukimuita kwenye mkutano wa maombi haji, ukimuita kwenye semina za Bible study haji.
Ndio. Ndio.
Anataka tu kupeleka kichwa aombewe afanikiwe.
Haonekani.
Shetani akikufanikisha atakumaliza.
Amen. Ndio.
Kwa hiyo unakuta watu wanakimbizana, lakini maandiko yameweka wazi. Kwa hiyo
Ndio mama, nakuelewa, na nilikuwa nalenga hayo hayo kwamba watu kweli watafanya hizo kazi, lakini ndani yao maovu yale ndio yatasababisha Yesu awakatae.
Ndio.
Na nikasema pia naona vita ya pili inawafanya watu sana wanakuwa waoga ni unapopeleka injili, kwa sababu nimesha experience kidogo. Yani unapoanza tu kumhubiria mtu anaanza kukushambulia. Sasa unajua watu wengi unakuja kunihubiria unafikiri mimi sikuzaliwa kwenye dini, nina dini mimi. Sasa kumbe hajui kwamba Yesu na dini ni vitu viwili tofauti. Wewe umemletea injili ya Yesu, dini yake haijambadilisha chochote, lakini bado inakuwa ni hatari, na sehemu nyingine mpaka watu wanatoka wanataka kumwagia wainjilisti maji machafu.
Kabisa.
Kwa hiyo inakuwa, nafikiri hiyo pia inawafanya watu wanakuwa ni waoga kwenda kufaa kuhubiri neno la Mungu, wakisema kwamba mimi nitaomba tu, nitawaombea nyie, nendeni. Alafu wanakuwa
Yaani ni labda nisaidie kidogo hapo kwamba
kwa hiyo wanakuwa wanauoga. Lakini tu niseme kwamba mama, tunahitaji kuifanya hii kazi, na nafikiri tukiwa na Mungu ambaye alitutuma, maana alisema hata tuacha tuende peke yetu.
kabisa. Na ndilo andiko ni
Amina mama, nashukuru, nikutakie siku njema.
barikiwe. Na ndilo andiko ninataka nisome hapa katika Marko sura ya 16, tuanzie mstari ule wa 15 mpaka wa 20. Marko 16 mstari wa 15 mpaka wa 20.
Marko 15.
15. Mstari wa 15 mpaka wa Marko 16
Marko 16 mstari wa
mstari wa 15 mpaka wa 20.
akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Mstari wa 16, aminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. 17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. 18, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo.
Amen. Ili mstari wa 20 ndio nataka kukazia hapo kwamba nao wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Yaani udhihirisho kwamba Bwana ndiye aliyetutuma, yeye mwenyewe anakuwepo. Katika Mathayo 28 mstari wa 20 anasema, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Yaani uthibitisho ya kwamba Bwana mwenyewe yupo, anakuwepo akitenda kazi. Na katika yale maombi ambayo ninataka utuombee tutakapokuwa kwenye huduma kule Mgumu, ni kumsihi Mungu mwenyewe awepo na alithibitishe neno lake. Mungu mwenyewe akiwepo atatuongoza nini cha kufanya. Unajua kila sehemu tunakoenda zinatofautiana, hazifanani. Kadhalika kwa sababu miungu inayotawala katika miji pia inatofautiana. Unaona? Kwa hiyo tunapofika mahali tunatamani sana uongozi wa Mungu mwenyewe. Kwamba Mungu umetuleta katika huu mji, unataka tufanye nini? Ndiyo tunajua tuna wajibu wa kuhubiri Injili, lakini lazima tupambane na wakuu wa giza katika ule mji, tubomoe ngome zote za adui ili tuweze kupata mpenyo wa Injili. Usipombomoa na kumharibu na kumng'oa mkuu wa giza katika eneo husika, hakuna jinsi watu wanaweza wakakusikiliza, hakuna jinsi watu wanaweza wakakuamini, hakuna jinsi watu wanaweza wakajiachia wakafunguliwa kutoka katika vifungo vyao. Kwa hiyo tunahitaji Mungu mwenyewe awepo na pia alithibitishe lile neno ya kwamba yeye ndiye aliyetutuma na sisi tupo tukimwakilisha yeye, tupo tukimwakilisha yeye. Tuendelee mpendwa msikilizaji. Tuna mihimili mitatu au nguzo tatu za umisheni, na nimesema kila mmoja anaweza akashiriki katika mojawapo. Kwa nini watu wanajua kabisa wana wajibu lakini hawashiriki?